Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Na leo rasmi tupo na mtu ambaye alikuwepo hapa awali ndani ya Chris TV, na si mwingine naweza nikasema ni kwamba ni Mwalimu Sadi au naweza nikasema Sheikh Sadi, kutokana na mazingira ambayo tumemzoea hapa mjini. Mzee, karibu tena kwa mara ya pili ndani ya Chris TV.
Asanteni sana.
Na leo tuna pointi ambazo ni mbili za msingi. Kitu cha kwanza ambacho tunazungumzia ni sababu zipi huwafanya mume na mke kutoka ndani ya ndoa. Sheikh, una lipi la kuzungumza kuhusiana na hilo?
Naam, alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli yusallimu ala nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd.
Sallallahu alaihi wasallam.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sala na salam zimwendee kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na hali zake na masahaba zake na wote atakaoshikamana mwenendo bora hadi siku ya malipo.
Jalla jalaluhu. Sallallahu alaihi wasallam.
Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuweke miongoni mwa hao, Allahumma amin.
Amin.
Basi masha Allah, sababu za baadhi ya ndoa kujikuta wanandoa hao wanaanza kutoka nje ya ndoa zao, na wakati mwingine hupelekea mpaka ndoa zenyewe kuvunjika. Tutaanza na mwanamume kama baba aliyepewa jukumu na Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala jalla jalaluhu.
Anaweza akawa na sababu 2, 3, 4 mpaka 5. Kwa uchache tutazungumza zile zinakazowezekana na zitakazokubaliana na muda wetu. Sababu ya kwanza ambayo inakayompelekea wakati mwingine mwanamume kujikuta anatoka nje ya ndoa yake, jambo la kwanza ni uchache wa imani juu ya Mola wake. Kwa sababu mwanamume ambaye amekamilishiwa wanaume wake kiuhalisia, mke mmoja hamtoshelezi. Hata huyu mke awe ni fundi kiasi gani katika hali ya kuzilinda hisia za mume wake, hawezi akamtosheleza huyu mwanamume sawa na maumbile yake aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala.
Lakini sasa huyu mwanamume tunakuja kutafuta, je, hii ndo sababu yeye kutoka nje ya ndoa yake? Tunakuja kusema hapana, sheria ikumwambia kwa sababu Allah alikuumba na uwezo wa kuwamiliki mwanamke zaidi ya mmoja, eti kwa hichi kipindi hujaweza kummiliki wanawake wawili, eti sasa una ruksa ya kisheria kutoka nje ya ndoa. Hapa hapana. Lakini kinyume chake, huyu mwanamume anaweza akatoka nje ya ndoa yake ya kwanza, tumekubali kama ni mapungufu ya imani.
Uchache wa imani.
Lakini sababu baada ya hii mapungufu ya imani au uchache wa imani, tunakuja kulifuata jambo la pili, inaweza ikapelekewa ni mapungufu pia ya mke wake.
Kasoro hizo.
Ya kiuhalisia, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kisa au katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika wake zake hakumpenda Mama Aisha bure bure. Palikuwa sababu alizokuwa nazo Mama Aisha zikawa zikipelekea huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpenda sana Mama Aisha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Moja ya visa nilivyovihifadhi, kwanza alimpendea, jambo la kwanza ni katika wanawake aliyewakuta ni mabikra, lakini pia wadogo wa umri, ina maana mwili bado umefungamana. Hili ni la kwanza. Ina maana mwanamke yeyote ule ambaye unaamini mimi ndo mtangulizi wa yeye, kiuhalisia hapa katikati panakuaga ile show love, unakuwa unatembea unaamini kama huyu mimi ndo wa kwanza kwake. Hili ni la kwanza. Mtume alimkuta ni bikra na akatunasihi waueni mabikra, hakika wanaridhika na vichache na wana midomo mitamu. Hapa hatutopachambua sana, lakini pana upana wake. Oweni mabikra, hakika wanaridhika na vichache. Kile kitendo cha kuridhika na vichache maana yake ni anakujua wewe Ulikuwa mdhaifu kwenye matumizi, wewe ndo wa kwanza kwake. Ulikuwa mkamilifu kwenye matumizi, wewe ndo ulikuwa wa kwanza kwake. Kumbe kwa 99% anakuwa anaridhika na matumizi yako. Hii ni katika sababu kubwa, japokuwa kuna upana wake. Sababu ya pili ya Mtume kumpenda sana Mama Aisha alayhi salatu wassalam, radhiyallahu anha, Mama Aisha radhiyallahu anha, ni kwa sababu alikuwa ni fundi. Alikuwa ni mtu anayejua kucheza na hisia za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwanza katika taratibu zake alifuatilia huyu mume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika vipi anakavyovipenda.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akagundua Mama Aisha ni katika anapendaga sana asali. Mama Aisha inasemekana mlango wa Mtume kuingilia kwa wake zake kutoka msikitini ulikuwa unapitia kwa Mama Aisha.
Wasallam.
Yani ili Mtume wafikie wake zake wengine, mlango wa kuingilia ni nyumbani, ni katika nyumba ya Mama Aisha. Sasa huyu Mama Aisha akagunduaga Mtume anapenda asali, basi alikuwa kila muda anaohisi kama Mtume anataka kuja, basi alikuwa na kawaida ya kuweka bakuli la asali mezani. Na Mtume kulingana na asali anakavyoipenda alikuwa hapiti wima. Umeona bana?
Naam.
Alikuwa hapiti wima bakuli lile la asali. Sasa mpaka ilipelekea kila alikuwa akiingia kwa Mama Aisha anakuta bakuli lile la asali, anakuwa ni mwenye kulamba hata kama zamu si ya Mama Aisha. Hichi ilipelekea mpaka wake wale wengine kumuona Mtume akienda kwao kutoka kwa Mama Aisha, anaenda akiwa anajilamba, na ukiwa unalamba ukipendacho sura huleta smile.
Lazima utabasamu.
Umepaona eh?
Naam.
Sasa tunakuja kupata majibu ya kwamba hatuna mada yetu sio ya kwenda huku walichukizwa na nini hawa, lakini tunakuja kupata majibu hata kama zamu si yake, alikuwa makini na kile akipendacho mume wake.
Yeah. Yeah.
Hichi kitu baadhi ya wake zetu wamekikosa, kujua huyu mume wangu,
Kipi ambacho anakipenda?
na baadhi ya wake zetu wamekikosa. Alafu wamepitiliza, wamefikia mpaka stage piko yao, yani kupaka piko, kuchorwa,
Ya kuchorwa yani.
wamejiwekea kama ni nyakati tatu: wakati ameolewa, wakati wa Idi, nyakati mbili ndio wanazitumia sana, wakati wa Idi, wakati anaolewa,
Au kwenye harusi za ndugu zao.
harusi za baadhi ya ndugu zao wa ndani.
Yeah.
Ina maana unaona hayo mazingira, maana yake mazingira ya kuchora kwake kwa ajili yako wewe ni siku hii, siku ambayo ameolewa.
Siku moja, siku ambayo ameolewa na
Na mimi kwa lugha nyingine, mimi sisemi kama ile siku ni kwa ajili yako. Ile siku alichorwa kwa sababu ameolewa yeye.
mapambo yake yeye binafsi.
Ina maana katika vitu ambavyo inabidi aje navyo kwako na kile kimo, ina maana ni kama mazoea.
Kwa mke wa mtu wake wa Mtume Muhammad walikuwa kazi yao kubwa ni kujipaka siku zozote, hawachagui siku ni lini.
Sallallahu alaihi wasallam.
Au ilikuwa ni Mama Aisha.
Ala kuli hali, wake wote wa mtume walikuwa ni wazuri. Ina maana walikuwa na vitu ambavyo mtume anapendezwa navyo, walijilazimisha kumridhisha mtume kwa sababu walimjua kama ni mtume.
Yeah.
Ina maana walikuwa makini na katika hali ya kumpendeza. Ina maana sasa vitu ambavyo vyovyote vilivyokuwa vikimpendeza mtume wao walikuwa wakivifanya mpaka wengine.
Naam.
Mfano, kuna mmoja katika wake wa mtume alikuwa ni mtu mzima, alimuudhi mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume akaudhika mpaka ikasemekana mtume alitaka kutoa talaka.
Sallallahu alaihi wasallam. Kwa kosa la
Inasemekana hivyo, kosa ni mpaka kuingia zaidi. Sasa hapo tuwafuata mashehe zetu wakubwa, lakini inatujia hivyo.
naam, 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 naam.
Ule mke baada ya kuona mtume ameudhika na kile alichokifanya, yule bibi alikaa akapiga akili za haraka. Pale ndio utafika unajua kwamba waliishi wakifahamu mtume anakachokipenda, na walikuwa wakimuudhi mtume wanakifanya kile ambacho mtume anakachokipenda ili wapate kusamehewa.
Kusudi atoe huruma. Yeah.
Yule bi mkubwa alimwambia, ya Rasulullah, siku zangu namwachia mama Aisha. Kwa nini huyu bi mkubwa aseme hivi? Kwa sababu zamu ya mama Aisha mtume alikuwa akiipendelea sana, mpaka sasa huyu bibi mpaka akaamini huyu bwana ili anisamee vizuri, na lazimika nimpe siku zangu nani?
Kuna manjonjo Mama Aisha.
Yes, ila tu ya Rasulullah, mimi nibaki katika wake zako ili siku ya kiyama Nijisifu kama mimi ni miongoni mwa wake wa Mtume.
Kwa Mtume.
Tunakuja kupata majibu ya kwamba wake zetu leo hawako makini na yale tunakayoyapenda.
Kiufupi hawawarizishi, yani vile vitu ambavyo mnavyovihitaji nyinyi. Lakini samani kidogo, kwa nini nyinyi ambao mmeshaoa, si ndio?
Ndiyo.
Mnaona wake zenu nyinyi hawajui kitu ambacho mnachokipenda, msiwapi kama ufumbuzi kuonyesha kwamba mke wangu mimi ni kadha na kadha na kadha, ukifanya hivi ni hivi, usipofanya hivi ni hivi.
Hapo naam.
Kasoro ni zipi labda za kutokufanya hicho kitu, au labda patakuwa hasara?
Mashallah. Hapa panaweza pakaja ima namna mbili au watu wa aina mbili.
Naam.
Tuanze kwenye namna mbili. Namna ya kwanza, 80% ukasahau jukumu lako wewe, ukalisahau jukumu lako wewe, basi wewe unaweza ukakumbushwa kwa namna moja au mbili. Namna ya kwanza, unaweza ukakumbushwa na atakayefanya vizuri zaidi kuliko wewe.
Naam.
Mfano, kazi yako hapa wewe unaichukulia ya kawaida, mwingine anakayeona kama umeshachukulia kawaida, yeye anaianzisha pale, yeye anaifanya bora.
Yeah.
Hii ni anakuambia kwamba oya, umechelewa, si tunafanya bora zaidi kuliko wewe.
Yeah.
Itategemea sasa, labda wewe pale pale utafika unastuka ili ufanye. Nikiwa na maana huyu mwanamke atakapokuwa mpuuzi katika hili suala, huyu mume wake anaweza akamfahamisha kwa namna moja au mbili. Namna ya kwanza, anaweza akamuoa mwanamke ambaye anaonekanika ni mpambaji zaidi kuliko wewe, au akamfata, ndo ile kutoka nje ya ndoa, au akamfata mwanamke ambaye anaonekanika mtaani kuwa anakuaga na kawaida ya kujipamba. Wakati mwingine anaweza akawa si mzuri zaidi kuliko wewe mwanamke wake, lakini ile kujipamba ndo kukampendeza.
Naam.
Kumbe hili sababu linapelekea hata baadhi ya wanamume hawaendi kulala mchana majumbani kwao, kwa sababu anaamini huyu mwanamke yuko bize mpaka muda wa yeye kurudi nyumbani kwake. Yani mume muda wa kurudi nyumbani hata mke hajaukaririgi. Yani bado wewe muda wako wa kurudi nyumbani mkeo bado ananuka mikojo ya watoto. Ndiyo, watoto ni wa kwetu, lakini hivi hakuna namna ya kubalance huu muda kweli mume wangu anakuja anikute kwenye mazingira fulani. Hii inawezekana kama ukitengenezea mazingira. Kwani usimviki pampazi mtoto wakati mzee anataka kuja na wewe ukae katika star? Umembeba vile vile lakini yupo katika star ambaye itapelekea wewe mpodo wako usikatike.
Yeah.
Na mwanaume katika kitu anakachokipenda kwa mkeo ni ile anakuja na mkuta amependeza. She, kuna wakati hatuanzi kula msosi, tunaanza kumla yeye.
Subhanallah.
Mimi nasema mimi sina mke.
Si ndio nasema
Kuna wakati ile unamwangalia mke na unaangalia pilao pale, unaiona kama hii pilao mke amekaa safi zaidi ya pilao.
haina muhimu kuliko wife.
Na ikionekanika mtu ameanza pilao, Sheikh,
Basi ujue huku kuna mambo ambayo ni magumu.
lazima afike anakuja atakavyokukuta. Thumma wallahi amina yakwambia. Kumbe hichi kitendo cha wanawake kutokujipamba linapelekea hawa wanaume kujikuta ili amekuja na mzuka, lakini mazingira anakayokukuta appetite pale pale inakatika. Wallahi, ukiunganisha na mchoko aliyokuja nao, ndo salama anafikia moja kwa moja kulala. Sawa?
Naam.
Lakini hichi kitendo kikiendelea, haina maana kama mwanamume shahawa za mwili wake hazipo. Zipo, lakini zimekosa msukumo. Na kutokamana na hili linapelekea baadhi ya wanamume kufa nguvu za kiume. Mwanaume anaweza akawa mbovu kwa mkeo kulingana na taratibu ndogo ya maandalizi ya mkewe, lakini huko nyuma ya ukuta sho sho.
Mazingira ambayo mkeo anaishi.
Hii ni sehemu moja ya sababu ya mwanamume kutoka nyuma nje ya ndoa yake kwa sababu za mwanamke wake.
Nje ya ndoa na mazingira. Hapo pointi kubwa ni mazingira.
La, naam, kubwa ni mazingira, usafi na taratibu zako.
Naam.
Unajua ukikoga tu umekaa safi, lakini kuna kinachopelekea wewe uonekanike ni msafi, kama kujipodoa, umepaka kapiko kako hata kakuishia humu. Yani hizi sehemu zinazoonekana ionekanike kama yani mume wako akikuona hapa afikirie huku kuna nini.
Zivutie. Na
Akikuona sehemu za mguu afikirie mapajani nako kukoje.
akiona hapa
Akiona hapa afikirie kifuani kukoje.
naam.
Ina maana mwanzo wako unaupelekea yeye kujitengenezea mwisho. Lakini wewe umeshaanza vizuri, sasa yeye akajiongeza hapa hivi, ukuje.
Mguuni hivi, mapajani je?
Mm.
Tuko pamoja?
Yeah.
Mke kutoka nje ya ndoa wakati mwingine ni namna gani? Ni kwa nini? Kwa sababu hizi.
Mm.
Sababu ni nyingi, lakini nitazungumzia zile ambazo mimi nahisi ni katika sababu.
Mm.
Sababu ya kwanza, leo baadhi ya wanamume wameshajialikia ya kwamba eti nilimsikia katika jamaa zangu ana magomvi na mkewe.
Mm.
Nilipoingia katika suluhu yao, mwanamke anasema mi kuna wakati namtaka muda fulani mume wangu, lakini mume wangu ananiambia ya kwamba eti huyu ni mke wangu bana.
Anasema sina muda. Muda wote nitakaotakia. Mm.
Na wakati mwingine kwenye tendo hafiki naye mbali kwa kujivunia baadaye si nitarudi.
Mm.
Kumbe huyu mwanamke yeye anataka wakati mmelianzisha basi mlikamilishe.
Mm. Na ndio swala la muhimu. Jambo ukishalianza lazima ulikamilishe.
Katika lugha ya vijana wanasema eti mpe hata viwili. Sasa baadhi ya wanaume wanaishia kwenye kimoja akijivunia, we si nikija hata baadaye sinta.
Mm. Yeah.
Anamaanisha nini? Akatoka huku nje, ina maana kwa huyo ambaye hana uhakika wa kumpata mara kwa mara.
Lazima atamfanyia kile kitu ambacho wewe hujawahi kufanya, utashangaa.
Aha. Kumbe hapa unamwekea huyu mwanamke virus ambayo kuiformat inawezekana hata mashine ikashindwa, akalazimika kuipata mashine ya zaidi ya wewe.
Mm. Mm.
Lakini huyu mwanamke anaweza kaivuta subira ya leo kama ni katika wanawake ambao wanastara katika ndoa zao.
Mm. Mwenye itikadi.
Na baadhi ya wanawake anakwambia mume wangu unanikosea.
Mm.
Baadhi ya wanawake anakwambia mume wangu unanikosea.
Mm.
Sasa na kuna wengine wanawake hawasemi, anakuonyesha tu bishara ili wanataka kutoka kama anakuvuta, umeona? Lakini wewe unaendelea tu kutoka, hii anaiacha.
Mm.
Hawa watu subira zao zina viwango. Mwanadamu ameumbwa subira yake na kiwango, na usiombi subira ya mwanamke kuisha.
Mm.
Hai ni hatari. Sasa huyu mwanamke analibeba hili. Hii ni awamu ya kwanza, kutokuwa sambamba na matumizi ya mkeo wakati mmeanza.
Mm. Mm.
Hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, tunarudi kukosekanika baadhi ya vitu kwa muda mrefu.
Kama
Ubinadamu ulivyo, ni lazima tupende vinakavyoonekana. Sasa uchamungu ndo unakuja kulifanya hili jambo. Kuna mtu analisubiri mwezi, kuna mtu analisubiri mwaka, kuna mtu anasema hata kama nisilipatage au hata kama lisifiki siwezi kwa sababu ya hili kufanya lile.
ipo siku tutafika tu. Ya.
Hapa sasa nategemea sasa mke wako ni wa sampuli gani? Ameitaka abaya, ana zaidi ya miezi 6 na kuomba naye. Anaipenda, ni katika nguo ambazo nafsi yake zimeipenda.
Mm.
We mume ukuingia katika hilo jukumu ili uweze kumpa huyo abaya kama sehemu ya tulizo ya nafsi ya mkeo, wewe ukaendelea kulichukulia la kawaida. Mwanamke akaanza kujitengenezea mifumo la ile abaya kuitafuta.
Mm.
Kwa hiyo akiwa na hela umebahatika, anaweza kumuomba babake au mamake. Wakiwa kina mwenzangu mimi, atawaomba rafiki zako au katika wanaume kama wewe.
Mm.
Wanategemea ni mwanaume gani atamnunulia mke wa mtu abaya from nowhere.
Hakuna hata mmoja.
Kumbe huyu mwanamke ataanza kujitengenezea taratibu za yeye kuipata abaya au kukipata kile kitu ambacho anakuona wewe ameshakuomba muda mrefu unakipuuza.
Mm, kweli.
Na kwa sababu yule mtu wakati atampa ile pesa atamuingizia na yeye kodi yake.
Mm.
Itategemea mwanamke ipa tena ataitoka vipi. Kumbe tunakuja kupata sababu hii ni katika sababu pia ya wanawake kutoka nje ya ndoa zao.
Mm.
Sababu ya ngapi?
Hiyo ni ya pili.
Ya pili. Sababu ya tatu, mwanamume wakati mwingine kujichukulia kama yeye ni wa kawaida.
Mm.
Wallahi, kila mwanamke duniani anapenda kumuona mume wake amependeza. Anavutiwa na wewe ukipendeza, kama gisi wewe unavutiwagwa na yeye akipendeza.
Mm.
Ndio maana kuna wakati kuna namna fulani ukitokezea nyumbani katika baadhi ya vazi lako, kisha atakwambia mume wangu umependeza. Wakati mwingine uchafu uchafu mbele ya mume wako. Unakuwaje mwanaume hauna weekend? Ina maana hauna mapumziko.
Mm.
Yaani wewe kila siku tu unaingiaga asubuhi na gwanda lile la gereji, unaingia nalo saa 3 lile lile gwanda la gereji, asubuhi unaamka vile vile mpaka tena usiku, huna weekend.
Kazi. Unarudi saa 3 ya usiku. Asubuhi unaamka vile vile, jioni
Shekhe hakusifii kama mchapakazi. Kuna wakati na mume wangu naye ni mchafu mchafu hivi.
mchafu mchafu kiasi hichi. Naam.
Oya, walau basi Ijumaa zitumie zile baadhi ya nguo zako.
Kwa kanzu tupia manukato, nenda msikitini.
Ya, asante. Akuzoei. Si tunasali nao hapa mpaka Ijumaa, yupo kwenye gwanda lile la gereji.
Yeah.
Sirinda kweli. Tuko pamoja?
Naam.
Hii kadumu nyumbani kwako. Kuna wakati hata mwanaume mke wako kila akikukumbuka wewe mume wake anakuona tuna lile gwanda.
Mm.
Yaani akivuta tu kumbukumbu za mume wangu anaona pana ya.
Panakuja spana.
Umeona?
Naam.
Sasa wakati mwingine umeona baadhi ya wanawake wanaingia katika jukumu la kulibadilisha hili kwa vishindo.
Mm. Mm.
Kumbe wanamume tuwe na weekend.
Naam.
Wanamume tuwe na weekend, tuwe na siku za kuwafanya wake zetu kujiona kama kumbe hii inaweza ikawa ni sababu ya mke wako.
Mm.
Sasa hizi nyumba za kupanga nazo ni mtihani. Kuna wakati wewe wakati unatoka toka hivi, kumbe kuna hii nyumba ya jirani hapa huwa mmoja, kuna handsome boy anatokaga humo kila siku raba, jeans smart, na anavutiwa na yule.
Mm. Mm.
Thumma wallahi.
Mm.
Unaona? Anavutiwa na huyu ima kwa kumwambia umependeza au kutokumwambia. So kumbe wakati mwingine tujilazimishe tuwe na mabadiliko. Tuwe na mabadiliko.
Mabadiliko.
Kumbe wake zetu tunakapoanza kufanya nao lile tendo, usilitumii kama sehemu ya burudani, Sheikh.
Naam.
Ndiyo asili yake ni burudani, lakini wakati ukilianzisha hakikisha inakuwa ni kama kazi.
Unalimaliza.
Hakikisha kazi umeimaliza.
Naam.
Na jambo la pili, hakikisha mkeo akakutamkia baadhi ya vitu avipendavyo, Sheikh, hakikisha unavizingatia, kwa sababu kavimnyima wewe na ameshavitaka,
Mm. Atampa mwingine.
atavitafuta kwa namna anakayoijua yeye, na hapo ndipo utakapoanza kuangukia.
Yeah.
Jambo la tatu, hakikisha unakuwa ni mtu ambaye una kawaida, hata kama ni mfanyakazi, lakini hakikisha una weekend. Hakikisha una weekend. Mama Aisha anasema yalikuwa nafikia vipindi Mtume sallallahu alaihi wasallam tunakaa naye nyumbani na kucheza na kutania naye mpaka tunafikiri ya kwamba utume ameuacha.
Sala sala.
Yani jukumu la utume ameliacha.
Mm.
Tuko pamoja?
Yaani kutengeneza mapenzi kiufupi.
Na anasema pia kuna wakati baadhi ya aya zilikuwa zikishuka kama zile aya za amru bil ma'ruf wa tanhauna, yani zile aya za kuamrisha mema na kukataza mabaya, basi mtume alikuwa anaifanya, anaingia katika jukumu la kidini mpaka tunajihisi kama sisi sio wake zake tena.
Mm. Mm.
Akija usiku qiyamu laili, usiku mzima yuko kwenye ibada, mchana yuko kwenye kutangaza dini, mpaka tunajikosa.
Mm.
Lakini zilikuwa zinafikia siku bwana tunatania huko nyumbani mpaka tunasaidiana hata baadhi ya shughuli zile za nyumbani kama kuosha vyombo, mtume utasikia umeona, kuonyesha kwamba huyu mzee alikuwa anatisha, alikuwa ni mtu ambaye anacheza na keti zote.
Kupika nini, kufua. Naam. Naam, so naweza kusema kwamba shukrani kwa haya ambayo umetufikishia. Yule ambaye anatufuatilia hapa na imani amesikia kipi ambacho kinazungumzwa, mwanaume anatakiwa awe vipi kwa mke wake na mwanamke anatakiwa awe vipi kwa mume wake.
Naam.
So mimi naweza nikasema shukrani, na jambo ambalo umezungumzia ni jambo la muhimu sana.
Naam.
Inabidi mwanaume upambane kwa ajili ya mwanamke wako, uchukue time hata siku moja, kama itakuwa siku ya Ijumaa, shinda nyumbani, manukato, vaa vizuri.
Naam.
Kwa hivi sana industry ambayo imefikia, mchukue hata mkeo, mpeleke hata kama ni sehemu fulani kunywa naye soda, toka rudi nyumbani, mazingira yakae sawa.
Bila inapendeza zaidi. Naam.
Na kwa wale ambao ni wake za watu, tumia sometime kupaka wanja, kupaka piko, marembo marembo kusudi umvute mmeo, sio kukaa tu kama mpishi wa kwenye restaurant jamani. Ndio ile unakutana mwanaume anatoka from nowhere, unasikia kesho yupo na Amina. Naam, na imani kila mmoja ameelewa ni kipi ambacho kimezungumziwa hapo. So Sheikh, kuna kipi cha kuwashauri watu wa aina hizo mbili?
Naam. Mimi nawanasihi hususan wanawake wao wabunifu kwa waume zao. Wao wabunifu kwa waume zao kama kwenye upande wa kupika. Wajitahidi hata kama unamfanya kazi nyumbani mpikaji, wakati mwingine chakula special anachokula mumeo, hakikisha unachanga hisia. Hata kama atapika yule house girl, basi jitahidi
Mm. Kukata hata kitunguu angalau.
ya au unakaa pale na akavyofanya yule binti ana, yani yeye awe ni mwenye kuweka kwenye sufuria ile, lakini fikra imekutumika kwenye kile chakula ni wewe.
Mm. Ni wewe.
Umeona?
Mm.
So tukizingatia na hata wakati mwingine, hasa kwa wao ambao hatujawa na watoto wengi, wakati mwingine kula na mume wako watoto wamelala, vaa katika kula naye katika vazi fulani, Vazi ambalo kidogo sehemu za mwili zimeonekana.
Mm.
Hii inaamsha hisia za mwanamume na kujikuta anajihisi hata kama anakwenda, lakini anaamini marudio yake ni hapa.
Na.
Na.